Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo umelifanya katika wizara yetu. Na kumbuka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu jana na katika hotuba zingine alikiri kuwa ameleta maombi ya nyongeza ya watumishi katika muhimili wake, na wewe bila kusita jana umeanza kupunguza gap lile ambalo lilikuwa na uhitaji katika sekta yetu ya sheria. Mheshimiwa Rais, uongozi wako na utumishi wako unatufundisha mambo makubwa sana, hasa katika hii siku ya leo ambapo tuna jambo linalohusu haki za Watanzania. Jambo kubwa ambalo tunajifunza kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais na kupitia maisha yako ni kwamba mambo haya yanayohusu haki za watu yanapaswa yafanywe si tu kwa mujibu wa sheria tulizoziandika, bali kama ambavyo mara zote umekuwa ukituelekeza kumtanguliza Mungu. Wewe ni kiongozi wa juu sana hapa duniani, lakini mara zote kila jambo unapotaka kufanya na kila jambo unapotaka kutamka umekuwa ukisema lazima tumtangulize Mungu. Na katika kufanya hivyo tumejifunza mambo mengi sana umeyafanya kwa upendo ambao unaishi hayo maneno ambayo umekuwa ukiyasema ya kumtanguliza Mungu. Na hiyo ndiyo rai yangu kwangu ninapotoa salamu hizi kwa viongozi wote unaotuteua kwenye masuala haya yanayohusu haki za watu, tumtangulize Mungu ili tuweze kuwatendea haki wananchi wetu. Na yasema haya Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeona hata jana umesema katika hotuba yako kwamba kuna maeneo mengi panatokea katika utendaji, maeneo mengi mengi hivi tumeyaona kwamba tunatunga sheria nzuri sana, lakini katika ngazi fulani fulani panapofika kwenye utekelezaji sheria zinabadilika kuwa kichaka cha wale ambao wangestahili kupata haki zao kuweza kunyimwa haki hizo. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, tulitunga sheria za manunuzi nyakati fulani hivi, na ulipoingia madarakani ulikuwa mkali sana turekebishe baadhi ya vipengele kwamba watu wakawa wanafuata sheria vizuri kabisa ukifuatilia, lakini unakuta fedha ya umma imeibwa kwa kiwango kikubwa sana kwa kupandisha bei, lakini wamefuata taratibu zote na wamefuata sheria zote. Yaani wanakuwa wameiba kwa mujibu wa sheria. Ukiwafuata kisheria huoni ambapo wamekosea, lakini ukifuata kiuhalisia unakuta pameibwa sana. Lakini kwa utashi wako na kwa kumtanguliza Mungu ukaona kwamba hapo pana tatizo na pana ulazima wa kufanyia jambo. Lakini hata jana ulipokuwa unatuasa ulikuwa unaelezea jinsi ambavyo watu wanaweza kuwa wametumia vibaya taratibu za kisheria pale wanaposhtakiwa, ukatolea mfano kwenye mabenki na ukatolea mifano mingine. Ipo na mifano mingine kwenye siku unatuapisha hapa ulituelekeza kwenye vilio vingi ambavyo umekuwa ukikutana navyo kwa wajane, kwa yatima. Watu wanatumia taratibu hizo hizo za kisheria mle mle ndani ya sheria, wanatengeneza utaratibu, ukimfuata kwa kuangalia hivi unakuta amefuata vizuri kila kitu, lakini unakuta amepiga hesabu kwamba kwa mjane huyu nikifungua mashtaka mara kadhaa, nikayumbisha mara kadhaa, kwanza hataweza kumudu zile gharama. Pili, nikishamyumbisha mara kadhaa na zikatumika na mbinu zingine zingine, hata yule wakili wake hataweza kumudu, na baadaye haki yake ataikatia tamaa, na ndivyo atakavyokuwa amepoteza. Lakini lingine ni lile ulilolisemea la lugha ya Kiswahili. Uligusa neno kubwa sana kwamba linadhalilisha utaifa wetu, na huo ndio uhalisia kwamba anayeandika ni Mswahili na anaongea Kiswahili, na anayeandikiwa ni Mswahili na anaongea Kiswahili, lakini lugha iliyoandikwa sio ya Kiswahili. Na lenyewe hili ni kweli kama ulivyosema, lina ukasoro kwenye utaifa wetu, lina ukasoro kwenye uhuru wetu. Na sisi kama wizara tumefuatilia tukagundua kwamba kulikuwepo na sheria iliyokuwa inaelekeza hivyo.
Kwamba lugha ya sheria itakuwa Kiingereza, lugha ya mahakama itakuwa Kiingereza. Tumeongea na mwanasheria mkuu ili aweze kutuongoza tuweze kurekebisha katika kutekeleza maelekezo haya. Namshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, hata kwenye mjadala ambao tulikuwa tunafanya, yeye moja kwa moja alisema mzigo hauko kwake, uko kwetu wizarani, kwa sababu yeye anatekeleza sheria na anatumia rejea ambazo ni sheria, kwamba tukisharekebisha hayo yeye hana pingamizi. Sisi tunaendelea kujifunza sana Mheshimiwa Rais kwenye upendo huu, kwenye uzalendo huu, kwenye mambo haya unayoyafanya kwa kumtanguliza Mungu, ambayo yamewapa haki sana Watanzania na wanaendelea kufurahia upendo wako huo na utashi wako wa kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Kwa upendo huo na utashi huo, unaweza ukaona katika miaka 5 tu hii jinsi ambavyo umegusa maisha ya Watanzania. Kwenye mhimili tu huu wa kutoa haki na idara zingine zote zinazohusiana zinaenda sambamba na wizara yetu zinazotoa haki. Katika miaka 5 tu umeshatumia karibu trilioni 1 kwa ajili ya mihimili yote hii, uanzie TAKUKURU uende mambo ya ndani, wanaoshughulika na haki za maisha ya watu. Kwa jinsi ambavyo unajali haki za watu, ukienda kwenye elimu tu kwenye miaka 5 umeshatumia zaidi ya trilioni 3 ili wapate haki ya elimu watoto wetu. Ukienda kwenye afya umeshatumia takriban trilioni 1 ili watu wapate haki ya kuishi afya. Ukienda kwenye umeme umeshatumia takriban trilioni 3 kwenye miaka hii 5 tu ili watu wapate haki. Na wewe tamaa yako ya watu kupata umeme wala hujagawa, jinsi ambavyo unapenda haki kwa wote, unasema hata aliyeko kwenye nyumba ya nyasi awekewe. Ukienda kwenye maji zaidi ya trilioni 2. Ukienda kwenye watu kuwasiliana kwenye barabara na kwenye usafiri wa majini takriban trilioni 8.6. Unaweza ukaona jinsi ambavyo unaishi ili neno haki. Vitu vyote unavyofanya unatamani Mtanzania aweze kupata haki, na upendo wako kwa Watanzania ni wa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Rais, nilipewa tu kusalimia, nikushukuru sana kwa fursa hii, na wenyewe ni upendo wa kuweza kutupa fursa hii ya kuweza hata kusalimia sisi pamoja na timu hii kubwa ya wataalamu ambayo tunafanya nao kazi, tutayatekeleza yote ambayo umeyaelekeza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.